Tunaojua Kena ni kiongozi, ni spika, naambiwa ng'ata au sing'ata. Kama ametoka kuzungumza, kuna waliomtuma kufanya hivyo. Wamefungia chama chetu siku 309 tukufanya mkutano. Tulipotoka moto ndio huu hapa, huu hapa. Hapa hakuna aliyesombwa, hakuna aliyelipwa. Imeambiwa spika tu Heche anakuja, Mwembe Togo imetapika hapa. Tuliwaambia hawana kifua cha kushindana na sisi, watapasuka. Wewe unaenda kwenye mikutano ya unatumia milioni 60, mimi nakuja na spika tu. Sasa ukishindana na mimi, na kuanzia wiki inayokuja tulikuwa tunaanza mikutano wilaya kwa wilaya. Sasa wamegundua huu moto hawauwezi, wanatumia kiongozi kama spika ili wafungie Chadema mikutano. Mnataka kuanzisha fujo nyingine. Natumia nafasi hii. Samia, nchi hii ni ya vyama vingi tangu mwaka 92. Usichochee machafuko kwenye nchi hii, usilete vurugu. Wewe umejiweka madarakani kwa nguvu za bunduki. Free Tundu Lissu, Lissu awe huru. Ya pili, maswala si ya nini na nini. Ndio maana hata waandishi waliponiuliza mimi, Msigwa huyu alikuwa rafiki yangu sana, baadaye akawa adui yangu kidogo, amerudi ndio naanza kumzoea zoea kidogo. Hata waandishi waliponiuliza kuhusu Msigwa, nimewaambia atajitetea mwenyewe. Ajenda ya chama chetu ni ngapi? Free Tundu Lissu, katiba mpya, full stop. Na tuna sababu kwa nini tunayataka hayo, nitaeleza. Hilo ni la kwanza nitaka niliseme. Anachokisema kiongozi, kifua chao kinataka kupasuka. Huu moto tunaowapelekea sio wa kitoto. Yaani wewe kiongozi, polisi wasijue, wewe ndio ujue kwamba Chadema inapangia hiyo fujo wapi. Huu mkutano wa hadhara ni fujo hii? Waliofanya fujo ni wale watu walioua watu ili wajitangaze kwenye uchaguzi ambao hawakushinda wala hawakuchaguliwa. Hao ndio wanafanya fujo kwa Watanzania. Sisi ni chama cha amani na ni chama cha haki.